Kuna mwanamke mmoja alizongwa na wanaume watatu. Je, we dada unaweza? He. Haya, baada ya muda kupita, kilichotokea, hawa wanaume watatu walijutia kumvamia huyu mwanamke. Bana, nadhani umewaza mbali sana. Basi bana, ilikuwa ni siku moja, mwanamke mmoja katika harakati za matembezi, akiwa yeye kabeba pochi yake kubwa tu. Kuna wanaume watatu wapo katika kundi wanatokea. Mmoja kati ya wanaume anaiba wallet kwa huyu mwanamke. Mwanamke anashtuka, anawaambia kwamba nyie, wanaume nyie, simameni hapo, kuna mmoja kati yenu ameniibia wallet. Mwanamke alikuwa ni mtata na ana full confidence. Sasa anawafuata, anaanza kuwasearch. Katika kuwasearch, anamsearch mwanaume wa kwanza, anakuta wallet hana. Mwanaume wa pili anakuta hana ile pochi, na anamalizia mwanaume wa tatu, lakini naye anamkuta hana wallet. Na wakati huo anawasearch, wao walikuwa wanarushiana wallet, huyu anampa huyu, huyu anampa huyu. Kwa hiyo mwanamke hakufanikiwa kuipata wallet. Mwanamke alipiga moyo konde, akasema okay fine, sio mbaya, mmeniibia wallet, sijaikuta kwa sasa, wacha niondoke zangu, mmeshinda nyie. Mwanamke huyo anaondoka zake. Kumbe bana, huyu mwanamke yuko smart sana. Ule muda ambao anawasearch na alishafahamu kwamba hawa ndio wameniibia wallet, alikuwa anawasearch, anaiba wallet, anaweka katika pochi yake. Nyie si mnajifanya wajanja, basi mimi ni mjanja kuwazidi nyie. Kwa hiyo mwanamke alichokifanya, aliwaibia wallet zao zote wao bila kufahamu. Basi mwanamke huyo anaondoka zake, na wao wanajiona wajanja, wamemuibia mwanamke wallet, wanaondoka zao. Wakafika sehemu wakasimama na kutaka kuangalia katika ile pochi ya mwanamke ina shingapi. Wote wanajiongelesha kwamba humu katika hii pochi amna amna tunapata milioni 2, milioni 3. Sasa wakawa wanazungumza kwamba hamna hamna, katika hii pochi ya huyu mwanamke tunapata milioni 2, milioni 3. Kuangalia katika pochi wanakuta hamna kitu chochote kile, pochi ni nyeupe, haina hata senti 5. Jamaa wanaanza kujiuliza kwamba bana, huyu mwanamke ni aje, katika pochi yake hamna hata shilingi moja. Wote wanazubaa. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mchezo wao, inabidi wazungumze kwamba leo emu tuangalie tumekusanya shingapi. Kila mtu inabidi aangalie katika waleti yake wameiba shingapi kwa siku ya leo. Kila mtu anajisachi, ndipo wanagundua wote hawana wallet. Bana we, walichoka, walidata. Ndipo wanagundua kwamba yule mwanamke amewaibia wao. Wao badala ya wamuibie mwanamke wamejikuta wameibiwa wao. Mjini shule, watu wa Kariakoo hawa. Sasa jamaa akakasirika, akachukua wallet ya mwanamke akaitupa chini. Alivyoitupa chini, akagundua katika ile wallet kulikuwa kuna business card. Business card ilivyotoka ikaanguka chini. Mmoja kati ya wale waporaji watatu akagundua ile location ni wapi, ile business card inatolewa wapi. Akasema jamani, nishajua kwamba huyu mwanamke tutampata wapi, nifuateni. Sasa wanafunga safari moja kwa moja hadi katika hiyo sehemu ambayo mwanamke huyo anapatikana. Wanaamini kabisa kwa sababu ile business card imewaleta pale, basi watamkuta mwanamke ambaye amewaibia akawaingiza mjini. Kuingia ndani, wote wana hasira kali sana, wanaanza kumtafuta mwanamke. Mmoja kati ya wale jamaa watatu anakuta kuna mvinyo umewekwa vizuri sana, kwa sababu ye mtu wa tungi anachukua tungi anakunywa. Bana we, ndani ya sekunde chache tu anaanguka chini chali. Mmoja akiwa katika harakati za kumtafuta mwanamke huyo anakamatwa, anazibwa katika maeneo yake ya pua, anavuta sumu, anaanguka chini, anapoteza fahamu. Na mwingine anavamiwa na wanawake, naye anakamatwa, anatekwa, anafungwa. Kwa hiyo wanaume watatu wote walifanikiwa kukamatwa na wakafungwa. Sasa taa zinakuja kuwaka, wanashtuka, wamefungwa kamba. Mazungumzo yanaanza. Anatokea yule mwanamke ambaye walimuibia, anasema nyie ni wezi Sasa leo mmekutana na sisi wajanja wa mjini, tupo wanawake watatu na sisi sote mmetuibia katika nyakati tofauti tofauti, leo tunaenda kuwanyosha. Mwanamke anatoa silaha kali, silaha za kivita. Jamaa wakiwaza huku na kule kwamba hapa inawezekana tutakachofanywa itakuwa ni kizito sana, kwa hiyo ni bora tu tuwape ushirikiano hawa wanawake. Kwa hiyo wanawake wakaanza kuwauliza jamaa maswali kwamba ehe, mmefanya tabia hii ya wizi kwa muda gani? Jamaa wakawa wanajimaliza kwamba sasa ni mwaka wa pili tunawaibia watu kwa staili hii, na kiukweli tunaishi maisha yetu kwa kuwaibia watu. Kwa hiyo jamaa walijichoma sana, wakatoa siri zao zote. Wanawake muda huo wakiwa wanawatizama, Na wamedhamiria kuwafanyia kitu kibaya. Ndani ya muda mchache, mmoja kati ya wanawake anasema, tumpishi afande, kashasikia kila kitu, hawa wapuuzi inabidi waende jela. Kweli bana, afande akawapigia makofi wanawake akasema, asanteni sana kwa mlichokifanya, mnastahili pongezi. Hawa kwa sababu wao wamekiri wenyewe ni watu wabaya, basi jela inawahusu. Wakachukuliwa jamaa wakapelekwa mahakamani. Kilichofuata, kila mtu alienda kunyea debe huko. Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nina imani kila siku unafanya mambo mengi mazuri, lakini pia unayafanya mabaya. Kama unafanya mabaya, amini za mwizi ni 40, ipo siku tu utakamatika. Anyway, niambie kupitia makala hii ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey, ndiye msimuliaji wako, na kushukuru sana kwa muda wako. Siku njema iwe nawe. Usisahau kunifuatilia kila siku kupitia peji za Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi mi niseme tu kwa leo tuishie hapa. Bye bye.